Tegemea na ratiba zao tu, lakini kila mtu unamjua heavy duty atakuwepo. Unajua ifike time sasa, yani lazima tuoneshe sisi tuna nguvu kiasi gani kama taifa, kama industry. Na sio yani kuna muda wa majungu alafu kuna muda wa fanikio la nchi. Sasa lazima kuna vitu kama hivi tuvifanye kama fanikio la nchi. Na kwenye fanikio la nchi sasa kuna utayari wa mimi, lakini kuna utayari wa wengine. Si unaelewa hapo? Lakini tamanio langu sisi sasa hivi kama Tanzania twende kimkakati wa kinchi inapokuja kwenye muziki. Na mimi nitakwambia ukweli, sikudanganye. Mimi kuna baadhi wakati naanzisha media, kuna baadhi ya wasanii walikuwa wengine walikuwa wanashtukia kuja. Sasa hivi of course kila msanii nyumbani kwetu tunashukuru kumekuwa kimbilio la wasanii wengi na sisi tunawawezesha. Usijui umeelewa kwa makini. Kwa hiyo na wao wataanzisha vyao, nitawaunga mkono. Kwa mimi mtu hataki na shughuli yake yote. Ukiona sehemu sienda pia sijalikwa. Kwa sababu mimi napenda hiyo kitu. Kwa sababu dunia hii ni kubwa sana. Tanzania kubwa sana. Hivyo utakuwa unaambia mtu kuanzia asubuhi mpaka usiku asikize nyimbo yako wewe tu. Haiwezekani. Mimi mwenyewe nyimbo yangu peke yangu sisikilizi. Nasikiza nyimbo ya huyu kidogo, ningeuni nisikize umbea, na naomba nikaimbaje? Nikosoe nyimbo ya mtu. Yaani hivyo kibinadamu sometimes unataka hivyo ufanye unafiki kidogo, ndio inataka hivyo dunia. Hauwezi mtu huyo shabiki asikize nyimbo yako wewe umekuwa ndani yake sasa. Au wewe mtu afike ni yako wewe, lazima kuna vitu vingine tuifanye kwa pamoja. Naam. Sasa hiyo inataka utayari wa watu.
Okay, na la mwisho, kwanza brand yako ni kubwa sana, jina kubwa sana Afrika, na sasa hivi umesha jump in mpaka abroad huko Marekani na wasanii unafanya nao kazi. Lakini pia wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekutana na Diddy, mlipata nafasi ya kukutana naye.
Mfano.
Kutokana na kile ambacho kinaendelea, wewe kama Diamond ulishakuwa na watu wengi karibu yako, unafanya kitu gani ku prevent jina lako lisije kuwa kama Diddy?
Ndio.
Na je, ulivyokutana na Diddy na hizi zinazoendelea, una lipi la kusema pia?
Kwanza kabisa nisingependa kujifanya mchambuzi sana wa tukio lake, kwa sababu mimi sijasoma sheria. Kwa hiyo kiukweli mpaka mahakama au mamlaka zao zitakavyosema hapo, lakini siwezi kusema ni mhukumu au siwezi kusema ni mkatalie au nini. Hapana. Lakini nashukuru Mungu tu, katika moja ya ziara zangu za Marekani, tulienda mimi na Swizz Beatz na Tale pia tulienda tualika kwake studio pale na nini, tukapata chakula pale, unajua kulikuwa kuna familia yake pale, watoto zake na wasanii wake wengine wapya na nini, so kama tushauri mambo kidogo, especially kwa mimi msanii, mambo ya sanaa na nini, licha ya vitu vyovyote wao watakavyozungumza, lakini mimi namheshimu kama mtu ambaye katika muziki anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo kidogo changu nikajifunza. Kwa sasa hayo mengine kiukweli mimi siwezi kumhukumu, siwezi kumheshimu na kushukuru mchango wake. Kila mtu ana mchango katika sehemu tu fulani. Nilifanya nyimbo moja ile ya Number 1 Remix, lakini kiukweli ilileta mchango mkubwa. Kwa leo mtu kitaka kutengeneza ego tunashindwa kumtambua, naye alikuwa na namna moja nyingine ana mchango. Japokuwa inataka kaza juhudi, inataka umejipangaje wewe mwenyewe, kwa sababu sio kila nyimbo uliyofanya ilifika vizuri. Lakini kwa namna moja nyingine ushiriki wake umesaidia pia, lazima tushukuru. Sasa ikifika katika club, unajua mimi kuna kitu nakisemaga ambacho unajua kitu watu wachokipinga, lazima ukubaliane na ukweli. Yaani watu wanakataga ukweli. Ukikubaliana na ukweli, ukijitambua, sisi vitabu vinasema mwenye kujua nafasi yake amefudhu. Either iwe ndogo, either iwe kubwa. Ukiwa unajua mimi nafasi yangu kiukweli, mimi sehemu yangu hii, sije nikachokoza vitu nisivyoviweza. Ukijua umefudhu. Sasa kwa bahati mbaya watu wengi wanataka kwenda na trend za kwenye social media. Kuna fulani kafanya kitu fulani, wewe ufanye, mbona hujafanya? Lazima ujipange she. Mimi wakati natoka nilikuwa naimba Tandale tu. Tandale nikaenda Tanzania, nikaenda fika Tanzania nikasema nataka East Africa nzima, nikatengeneza mkakati wa East Africa nzima. Kwa bahati mbaya wasanii wa Tanzania sisi tuna bahati tunapotoa nyimbo zikaiti tu East Africa na Central. Kwenda Afrika nataka juhudi. So wakati kipindi kile kina Davido kina nani wanaenda Afrika, ilibidi nitumie nguvu za mikakati ya ziada kuhakikisha naenda Afrika nzima. Mimi sasa hivi ukinipeleka Afrika nchi yote nafanya show kwenye uwanja, sio club show. Uwanja. Na ndio maana juzi nimetoka list watu wapiga viwanja, nipo namba 3 namba 4 kuliko wasanii wengine pia wa Afrika. Kwa tulifanya mkakati na mshukuru Mwenyezi Mungu haukuwa kwangu peke yangu. Tulifanya ile kama nchi nzima, kila chombo kilichosupport, sio nani.
Kwa sababu nipeke, mimi sasa hivi naangalia si nchi imepinduliwa, nchi imepinduliwa, naona kama naijua mitaa, yani kama wamempindua fulani, alinikaribisha yule. Si waziri mkuu pale nilikuwa naye, na najua hivyo. Unipeleke nchi popote. Unajua mimi sijafanya show Nigeria muda mrefu kwa sababu gani? Kwa sababu Nigeria wana tabia kwamba nguvu yako wanajua ukubwa, lakini kwa namna wanataka kukuunderestimate. Hiyo ipo. Kwa hiyo ilikuwa kuna show zikija naambia sitaki, nataka kiasi hichi, kama mtaki siji. Yaani hivyo tu, shote pia ukitaka nichukulie jeti nitakuja. Hapa katikati mlikuwa mnaona nikisafiri sema safiri na jeti. I deserve that. Kama unaona unataka kunichukulia jeti siji she, nitakula. Yaani hela kula siwezi kuikosa. Nitakula kwa Mama Dangote, nitakuja nikikufuata kukuomba hela kula si utanipa she wangu. Kwa hiyo ina maana tulitengeneza mkakati wa kuita Afrika kwanza, ambapo sisi kwa muziki wetu wa Tanzania kwenda Afrika sio rahisi, unaishia Central. Kwa mimi as mimi na timu yangu na Watanzania tulisaidiana kuhakikisha kwamba nikienda Ethiopia, nikienda sijui Conakry, nikienda Guinea Bissau, nikienda Sierra Leone, nchi yoyote kwenye Afrika hii ukinitua pale kama nipo Tanzania najaza viwanja. Sasa mission ya pili ilikuwa kutoka Afrika kwenda duniani. Kutoka Afrika kwenda duniani lazima upange mkakati. Sasa wale wenzetu kwanza waliotangulia walikuwa na haki kututangulia kwa sababu wao nyimbo zao zilikuwa zikitoka zinaita Afrika nzima. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kutoka Afrika kwenda duniani. Wakati sisi tunafanya mishemishe za kwenda Afrika, wenzetu wanafanya mishemishe za kwenda duniani. Haya matunda unaoyaona sasa hivi waliyatengeneza wakati sisi tunatafuta matunda ya Afrika. Ndio maana sasa hivi mimi nitaingia Afrika najaza uwanja, wao duniani watajaza uwanja. Sasa sisi kuanzia mwaka jana, mwaka juzi mwishoni mpaka mwaka jana tunatengeneza njia kwenda duniani. Mtu akikurashi, angalia mwenzako, angalia mwenzako. Anambia wewe nenda kafanya, wewe si Mtanzania pia? Hebu nenda kafanya wewe. Lazima upange mikakati shie. Uingereza, it's not like miss okay, tunapokea tarehe 24 Mei mwezi huu tunafanya show kwenye Arena DC, watu 20,000. Kufika mwaka jana tulitengeneza mipango na plani za mwaka huu. Baada ya kutengeneza plans tukasema kama hatufanyi show za utoto tena nje ya Afrika. Nje ya Afrika ni huko duniani. Lakini ukisema haufanyi bila mkakati haikusaidii, si unanielewa? Kwa tumetengeneza mikakati sahihi ambayo tutahakikisha kwamba mwaka huu mpaka inapofika Disemba au kufika Majulai mambo yanaenda vizuri. Alafu kwa bahati nzuri sasa ukitazama trend ilivyo, wakati West wanamiliki mziki ilikuwa mpaka wimbe kizungu ndo nje utoboe. Sasa hivi ukifuatilia kwa makini nyimbo zinazohiti duniani ni nyimbo ambazo kutoka South Africa. Na utaona Mnike, utaona Ishwala Bam sasa hivi, utaona Tyla Water. Ndugu zetu wa kule magharibi wana struggle kidogo sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia sisi kwa Tanzania tuna nafasi kubwa na nzuri ya kufanya muziki wa kwenda duniani, kwa sababu ukitaka kwenda duniani lazima uangalie. Na dunia inataka fedha shekhe. Usifikirie tunataka kwenda duniani tu kuna kinyimbo chako kwa hapana. Lazima uangalie mkakati, unataka fedha, unataka utengeneze network. Sisi tulitengeneza network, tukaandaa kiasi cha fedha, tukaandaa ngoma. Kwa hiyo mwaka huu tunaziachia na kufanya. Sasa tunataka support kubwa ya wananchi. Na kama mtu hataki kusupport, sisi mara nyingi hatumlazimishaji. Ndio maana sisi tulitoaga nyimbo tunasema kwamba tunaenda kufanya kazi mliotuagiza. Ukiangalia mwaka jana tumetoa nyimbo, kila nyimbo sisi tukitoa zinakuwa zina mkakati. Mkakati wa nyimbo ya Shu ulikuwa ni mkakati international tu. Ukiangalia maclip ya Shu hata juzi watu wazungu wa nani, yani ilikuwa ipo hivyo. Wakati natoa Shu watu wengine hawakuelewa, watu wanataka nyimbo za maneno ya Kitanzania, uongelee nani, mkwe, uongelee maex, watukane watu, ufanye nini, wachambe. Sasa nyimbo ya ukiwachamba huko hakuelewi lugha yako. Lazima utengeneze vibes ambazo mtu ataelewa au utumie lugha iliyokuwa mtu ataelewa. Tukafanya Shu, ukiangalia namba zake Shu na miezi 8 nadhani. Lakini Spotify inaenda sasa hivi inakaribia milioni 9 nadhani. 9 sasa hivi na 9 point something ndani ya miezi 8. Na tulivyochukua tulianza kutrendisha kudance tu. Watu wakasema sasa kudance ndio nini? Ndio nyimbo gani? Ndio nyimbo gani? Lakini mkakati, strategies. Kwa maana wenzetu wakati sisi tunapambania Afrika, wao walipambania dunia. Sisi tumepambania dunia kuanzia mwaka juzi mwishoni na mwaka huu. Na mara nyingi ukifanya hivyo vitu mtu anakuwa haelewi, unakuta na comment tofauti tofauti, huyu anasema hivi, kwa sababu watu wana shauku pia nao, hawezi kuwalaumu wanapokuwa wanaulizia. Lakini lazima wajue nafasi waliokuwa nayo wa West na West Africa ni mbili tofauti. Cha kwanza, ukiona show zinafanyika kule, asilimia 80 70 wanaoingia kwanza wa West, hani wa Tanzania, babako yupo kule. Tukiulizana tu bwana, mjomba wako yupo Marekani, aje kwenye show yangu? Hayupo. Bibi hayupo, shangazi hayupo. Kwa hiyo inabidi wewe utumie mataifa mengine ndio waje kwenye show. Wale ndugu zetu Ndugu zao kwanza wapo kule, kwa hiyo wanakuja wao wenyewe, wana hakika ya asilimia zaidi ya 50 ya crowd ya pale O2 wakaijaza wenyewe. Afu inayofuata sasa ndo viramba sasa, mara wameingia nchi zingine washobo sasa, West Africa tumeingia wakina nani. Kwa hiyo sisi lazima tukubali tuna kazi ngumu, kwa sababu watu wetu wa East Africa hawako wengi sana kule. Kwa hiyo lazima tutengeneze fan base iliyokomaa katika mataifa ya watu wengine nje, alafu tuanze kuzifanya. Na inshallah mimi kwangu mimi mtazameni tu, na mimi ni mbishi sana. Na mwaka huu nyinyi nihesabieni viwanja vyangu tunavyofanya, nihesabieni arena zangu tunazofanya. Mimi siongee sana, nishavuka kuongea. Mimi nafanya matukio. Kwa mwaka huu tunadondosha ngoma nzito, ngoma za ndani na nje ya kimataifa. Alafu tunafanya katika sehemu zao ambao wao walikuwa wanazifanya na wengine pengine walikuwa wanaamini haiwezekani. Kwangu mimi hakuna kinachoshindikana shwangu. Ila napanga strategy. Watu kwa kiongea, mbona nini? Sijibizani nao. Mimi napanga naleta matokeo.